Mambo vipi mwana SnS? Happy Valentine's Day. Ni siku ambayo muhimu sana kwa wapendanao, ambayo ndo hivyo ni siku ambayo baadhi ya wasanii na watu wengine huamua kuachia nyimbo mahususi kabisa kuendana na siku hii. Miongoni mwao ni Whozu, lakini Whozu yeye amekuja na idea tofauti kabisa. Ha address mpenzi wake ampendaye, lakini ana address mashemshem, mashemeji ambao wamekuwa na tabia ambayo si nzuri, hasa hasa kwa sababu wanamuonea wivu na wanataka kulivunja penzi kati yake na ampendaye. So hii inaweza ikawa ni general na anaweza akatuambia kama inamhusu yeye mwenyewe na huba lake na Bi Wema Sepetu ama vipi, lakini naamini kwamba jiwe litakayempata akilia basi ndio huyo huyo. Inakuwaje Whozu?
Bana, poa brother.
Ni siku hii ni Valentine ya ngapi ukiwa na Sepenga?
Tangu nimeanza kuwa na mahusiano na Sepenga, huu ni mwaka wa 3. Tuna miaka 3.
Okay.
Yeah, kwa hiyo naweza nikasema ni Valentine ya 3.
Yeah, lakini hii hapa naona iko imekuja na utofauti, unaamua kutoa nyongo sijui au umeamua kuwakilisha kile ambacho kipo sana kwenye jamii. Niambie kuhusiana na release. Kwanza nimecheka sana teaser yako ambayo umeishare na vile vile Wema ameshare.
Yeah.
Shunu nini?
Shunu ni jina tu zuri la mapenzi.
Okay.
Yaani Wema huwa ana majina yake tu. Kama mfano Chibaba mimi nilipewa na Wema.
Okay. Wewe ukamuita Chimama.
Kwa hiyo lazima uwe Chibaba Chimama. Kwa hiyo hata hiyo Shunu, yani ni yeye mwenyewe, yani Shunu siwezi kuielezea, lakini yeye anavyomaanisha yani kwamba ni mimi, yani ni kama mtu kama kamoyo kanini.
Okay. Ah, okay.
Yani ni kitu fulani, ni it's all about love.
Ni
Anakuwa anatoaga majina kwa muda mwingine anaweza
yuko creative sana kwenye kutunga majina, hata Manunu jina lile.
sana. Yani Manu, unaona sisi Manunu.
Yeah.
Kwa hiyo yani sasa siwezi kueleza. Kwa hiyo mimi nikitoa Shunu na mimi naenda naye sawa. Tunajua ni mapenzi, napendwa basi.
Kwa hiyo kwenye hii post yako ameandika tushunu moyo.
No, you see, na moyo.
Yeah.
Kwa hiyo yani ni mule mule. Yani anamaanisha mule mule ni upendo.
Au si?
Ndio maana hata mimi mwenyewe nika comment nikamjibu nikaweka pia moyo.
Yeah, emoji hizi za love.
Yeah, ni mapenzi.
Ludiva amesema tumechambwa mashemeji. Kwa sababu ye ni rafiki mkubwa sana. Na so nasoma hizi replies za mastaa mbalimbali kwenye post yako. Country Wizzy akasema tu Nandy fire, Nifa oho. Mario vile vile amesema oho, akacheka. Huyu naye ndio kaweka tusi kabisa hapa. Tusile makange kisawozo. So ni miongoni mwa verse kwenye ngoma yake.
Yeah.
Mina Spartan nikasema tuchamba line, Dayo na wengine wengi. Sasa nini nimecheka zaidi kwenye posti ya Wema, ameandika Shunu, sikuwaza utakuja kuwafanyia mpaka nyimbo. Haya, ngoja tusubirie hiyo kesho. Hebu niambie, unataka kuniambia Wema hakuwa anajua kwamba kuna ngoma hii inakuja na ndio hivyo nyinyi pika pakua kweli?
Labda niseme hivi.
Yeah.
Mimi nimepata idea.
Yeah.
Nimepata idea na ukisikiliza hii nyimbo vizuri ni maisha ya watu wengi wanapitia hichi kitu. Sio mimi peke yangu. Na sijasema kwamba nime direct moja kwa moja kwamba ni mimi. No, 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 no. Yaani ni idea nilifikiria tu kwenye jamii, maisha tunayoishi, ndugu zangu, marafiki zangu wanaonizunguka.
Yeah.
Kuna watu wengi wanapitia ambacho nimekielezea kwenye nyimbo. Sio kwamba nime direct kwamba yani bana sawa, utasikiliza mashairi sasa wewe utajijua mwenyewe.
Tutayasoma mashairi. Tutasoma mashairi alafu tutaongea. Yeah.
Mimi kama utajishuku, mimi nimetupa jiwe gizani. Kwa hiyo wewe utalompata huyo huyo. Kama utajua ndo wewe ndo wewe, lakini ni content ambayo ni maisha halisi ambayo tunapitia. Ni maisha halisi ambayo yapo kwa kila binadamu. Sio mimi tu, kwa kaka zangu, mimi na wadogo zangu wengine pia wapo kwenye mahusiano na watu wametuzidi umri zaidi, hata kaka zangu wengine wazee. Unaona sijui mashemeji huwa wana sehemu yao fulani hivi.
Yeah.
Sometimes ya kukera, sometimes ya kufurahisha. So it's all about ni maisha nimeyaleta kwenye sanaa tu ya muziki. Yeah, kwa hiyo Nadhani watu wanaogopa, wengi wanajua ni yani nimedirect moja kwa moja kwamba ni ndio maana unaona hata Chimama ameuliza sikujua kama utakuja kuimbia.
Kwa sababu mashemeji
Yani yeye anahisi sikumsikilizishaga sana hii nyimbo.
kwamba tumefika huku.
Nilikuwa naogopa, nilihisi kama atahisi nimeenda direct kwenye, yani namlenga yeye, lakini mimi niliogopa sikumsikilizisha.
Okay.
Nilikuwa sikumsikilizisha yeye, niliogopa naweza kahisi bwana, umeniimbia hadi nyimbo, mimi marafiki zangu, mpaka uanze kujitetea sasa.
Okay.
No, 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 hii sio marafiki zako. Hii mimi nimeimba tu, ni maisha ambayo tunaishi. Unajua mimi na rafiki yangu fulani anakaa Moshi, au rafiki yangu nakaa naye anapitia moja mbili tatu, unajua ile sijui.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona ni msurprise pia. Kwa hiyo nilimwambia tuna nyimbo moja inaitwa Mashem Shem. Mashem Shem. Utakuwa umefanyaje Mashem Shem? Sina nini nini nini. Awe mashemeji tu, yani mashemeji kuna namna yao tu hapo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ndo idea ilikuwa hiyo. Napenda kuwa na idea tofauti, kujaribu vitu tofauti, see?
Okay.
Hata the way inavyo ukiniangalia kwa unaweza kusema sio mimi nimeimba hapo.
Yeah. Ni like Whozu tofauti kabisa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi napenda. Yeah, nime rap tofauti, sijaimba.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Tutaongea zaidi kuhusiana na hiyo side yako mpya ambayo tulikuwa tuifahamu. So mashemeji wame comment wopa. Sema lolote shem shem ila shunu hapana bana. Hapa no, alimwambia Aunty Ezekiel hii. Okay. Alikuwa ni comment ambayo amemwambia Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel alijibu, halafu dada mnafiki, eti sikujua kama utawatolea nyimbo, akihisi kwamba tayari kama ambavyo mimi nahisi alikuwa ashasikiliza. Bestizo ambaye ni mtu wake wa karibu sana, manager au na kutengeneza content zake, kusimamia miradi yake. Kwa hiyo umetuandikia wimbo Whozu, wembe ni ule ule hadi tuhakikishe umeachika. Petit Man anasema du itakuwaje sasa, pamoja na watu wengine. Kwa hiyo mashemeji ndio hivyo tayari washaanza kuhisi kwamba roho ziko juu, sijui tumeambiwa nini, kwa sababu kile kitiza tu pale kuna kitu hapo kimesemwa kwamba nimeandika ule mstari wa kwanza ambao uko kwenye teaser unasema, wengi wenu mnanikubali kishingo upande, wapambe mnatamani bibi wangu aniache akadange, mmemisi ofa za makange.
Jiwe liko juu.
Tumeona Zee anasema usitutanie bwana, yani ina maana kweli unatutishia. Amesema kuhusiana na makange, amesemaje hapa kwamba ina maana unataka kutuambia kwamba tumehamisi makange. Kwa hiyo tayari ile teaser imeshaanza kuwapa hofu mashemeji kwamba kwa sababu si wanajijua kwamba umewalenga wao, lakini umesha elezea kwamba sio. Kwa hiyo kuna mashairi ambayo ningependa nipate ufafanuzi. Inaendelea, natafuta story wameachana ili mkaziuze kwa Mange. Isha kutokea kwewe kwenye uhusiano wako na Wema story ambayo ni exclusive, pengine haipo sehemu yoyote, labda mtu ambaye ni wa karibu kaivujisha afu iko kwenye app ya Dada wa Taifa?
Niseme ilishatokea na sio siku nyingi, lakini haikuwa direct kwa mimi na Wema, lakini nilijikuta tu nipo kwa Mange Kimambi, nimechafua ile, nimejikuta nimechafua hali ya hewa, lakini sikuwahi kuexperience kwamba na mimi nitakuwepo huko kwenye mambo ya kuchafua hali ya hewa.
Yeah. Okay. Umechafua hali ya hewa.
Lakini pia sasa ukienda kufuatilia story inavyokuwa imeelezewa, imeandikwa, kuna vitu vingine unaona kabisa mimi sio huyu.
Yeah. Okay. Ni sio kweli au kama ya kutunga au
Yani mimi sio yani sometimes nakuwa mimi sio mwenye, yani sijafanya mimi.
aha.
Wengine inaonekana kabisa yani havini fit mimi, yani naona kabisa ni uongo.
Okay.
Kwa hiyo unaona itakuwa sasa ni nani, au ni mashemeji zangu au ni watu gani labda watakuwa labda wanamwambia dada mimi vitu.
Yeah.
Unaona leo sijui, lazima mwenyewe ujichanganue mwenyewe.
Kweli kweli.
Kwa hiyo sometimes dada sana ananunua, na ukimpa content yeye anachukua content, hamna yeye ana ubaya.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo huwezi jua, labda mtu anaweza akajitungia content kichwani akataka tu kupata pesa, akijua akimpelekea dada atalipwa.
Mm.
Na dada naye akiona content ni nzuri, hata kama imetengenezwa vizuri haina uhakika asili ataichukua.
Yeah.
Kwa hiyo ndo mashemeji, lakini si ukisikiza kwenye mashairi hakuna niliyemtaja.
Ndio mashemeji hao. Aha.
Hakuna jina la mtu.
Hakuna jina la mtu. Endelee. Mnanichukia kwa kuwa mnajua nimekuja kumpa furaha ya milele, ila wengi wenu mnamsifia mkiwaza kwamba mnamsifia mkiwaza kwanza maslahi yenu mbele. Tulipoanza mliniita mkombozi, wengine mkasema utamfuta machozi. Na sasa hivi hali sasa hivi mnajiuliza kwa nini lipi jema kwenu. Okay. Wakati unaanza Uhusiano na Wema. Okay. Kwa sababu na uhakika pia pamoja na kwamba unasema watu wengi wanapitia uhusiano na mashemeji wa aina hii, lakini naamini kwa true story kwenye maisha yako ni kwamba ulipoanza ndivyo ambavyo ilitokea. Watu walihisi kwamba kwa sababu Wema alikuwa ni yule anapitia maisha fulani, unajua labda mtoto na maisha ambayo binafsi, kwa hiyo alikuwa labda analia, so wengi waliamini kwamba ungeenda kumfuta machozi. Ni ndicho ambacho kilitokea kweli, na kwamba ukampa furaha ya milele.
Nadhani mapenzi yangu mimi na Wema,
Yeah.
ukituangalia tu hata kwa dakika 5 tu, tukapata nafasi ya kukaa na sisi kwa dakika 5, ni mapenzi ambayo yana amani sana.
Yeah. Okay.
Yaani ni watu ambao tumeamua kupendana na tuna furaha na tumeridhika kwa chochote kile ambacho sisi tuna amani nacho.
Mm.
Tukiwa nyumbani, tukiwa sehemu za kualikwa, tukiwa kwenye mishemishe zetu, tunapendana sana. Niseme hivyo. Kwa hiyo nadhani kwa watu wengine hiyo pia sio picha nzuri. Unajua mtu mkiwa mnapendana, mkiwa mna furaha, sometimes watu wanapenda kukuona wewe tu, hawatopenda kukuona wewe una furaha.
Kuna watu hawatapenda. Yeah.
Watu wengine vina muda basi, the way labda tunavyokuwa tunapostiana kwenye Snapchat, si tunapostiana, watu wengine hawataki kuona mnavyopendana vile.
Vina muda basi. Yeah.
Wanataka kusikia nyie mmegombana bana, mnataka kusikia Whozu amekutwa kuna 1 2 3, kuna mwanamke fulani na huko huko sijui nini nini.
Yeah.
Watu wanapenda oh, Whozu kachafua hali ya hiyo. Kwa hiyo kuna watu wa hivyo, au ndo sasa ndo mashemeji wa namna hiyo.
Okay.
Wao hawataki kuona mimi na enjoy mapenzi yangu na mwanamke wangu. Na wengine pia hawataki kumuona Wema akiwa yuko na mimi. Wanahisi kwamba sistahili mimi kumpa furaha.
Okay.
Nadhani wanaona anastahili labda mtu mwingine tofauti na mimi.
Yeah.
Wakati Wema akiwa na mimi anakuwa na amani. Kwa yeye pia anavyokuwa. Ashaniambiaga kwamba wewe mimi nafurahi sana. Sawa, naweza nikawa sina watu wamenizidi, kuna watu wamenizidi mapesa, manini, lakini labda huwezi jua alichonipendea, labda ninavyokaa naye, ninavyofurahi, furaha ya amani.
Yeah, yeah.
Yaani hivyo, sijui nani, kwa hiyo nadhani ndio hivyo.
Okay.
Yaani kuna watu tu wa namna hiyo, kuna watu tu wa namna hiyo ndugu yangu.
Yeah, yeah.
Yaani unaweza kawa mwanamke amekupendea tu, anajua sasa mimi nikikaa na Whozu napata amani, na enjoy, nafurahi. Lakini sasa kuna mtu mwingine hataki kuona hiyo furaha.
Kweli.
Anataka kuona wewe ukiwa unateseka na mapenzi, leo upo na huyu, kesho upo na huyu, kesho kutwa upo na huyu, mara umeamka leo, umeamkia huku. No. Na mimi nikiwa kwenye mahusiano huwa ni mtu ambaye niko serious na mahusiano.
Okay.
Yes, sipendi uongo uongo. Na nikiamua sasa hivi tuna focus kwenye kitu fulani, tuna focus kwenye kitu fulani.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, Wema amenipenda na ninaamini ananipenda sana kama mimi ninavyompenda.
Oh,
Kwa hiyo huwa tunasikilizana. Either yeye ana jambo lake, nitamsikiliza 100%.
mm.
Mimi nikiwa na jambo langu nitamwambia, nitamuomba ushauri, atanishauri 100%. Kwa hiyo hayo ni mapenzi. Kwa hiyo tunasikilizana, tunaelewana.
Yeah.
Yaani ni short tunaelewana. Wanasema chemistry.
Yeah, mko na chemist sana.
Tupo na chemistry. Kwa hiyo tukigombana ndio hivyo.
Yeah, yeah.
Tunagombana siku mbili tatu, lakini still tunakaa, tunakutana, tunaongea, tunaweka tu sawa kwa sababu tunaelewana.
Oh yeah.
Hakuna mtu ambaye anataka kumpoteza mwenzake, sio mimi wala sio yeye. Mimi sitamani kwamba na Wema,
Mm.
na yeye pia naamini pia hatamani kwamba na mimi. Kwa hiyo tunakuwa ni rahisi kwenye ugomvi kupatana, ni rahisi kurekebishana na hivyo.
Okay.
Yeah.
Turudi kwenye verse. Kuna ile sehemu ambayo imenishtua kidogo. Ni story ambayo pia hata nilipofanya interview na Mario aliniambia hiki ambacho pia umekiandika kwenye verse ndani, kwamba kwenye uhusiano wake na Paula anashangaa watu wa karibu kabisa wanaye, yani wengine anafanya nao ngoma kwenye DM ya Paula wakitaka show, yani unaona.
Yeah. Shemeji.
So wewe kuna hii sehemu unasema wengine mabro kabisa wanaomba show, yani wanaomba, wanamtongoza Wema na ndio hivyo wanataka wafike kwenye next stage kabisa ambayo ndio hiyo. Hii ni true story.
Kuna watu wanakuja unawaona hata huyu dai bana, yani unakuwa unashangaa yani. Ipo kwenye uhusiano wako na Wema?
Na ni watu ambao huwezi kutarajia.
Okay, inakusurprise yani.
Yani ni watu, unajua unaposema mabrother, yani it means wamekuzidi watu wazima, wamekuzidi, wamekutangulia kwenye game, wamekutangulia kwenye mafanikio pia.
Yeah. Watu wazima sana. Yeah.
Kwa hiyo sisi huwa mimi sometimes huwa na show respect kwa mabrother.
Yeah.
Yani sawa, hata mimi ni hapa nilipofika na mafanikio yangu, kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo hapa.
Mm.
Na kuna wengine sasa ambao wao wamenizidi kiumri, kimafanikio, yani wapo kitambo kwenye game.
Yeah.
Kwa hiyo imani yangu ni kwamba lazima tutakuwa tunaheshimiana mimi na yani mimi na yani unaelewa sijui ninavyokuita bro, that means nakuheshimu, mimi ni mdogo wako.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo mabrother wengine hawapendi, kwanza wanakuwa surprised kuona wewe kweli mdogo wangu unaweza kukaa kwa Wema Sepetu. Sijui yani hii nafasi nitakiwa nikae mimi.
Yeah, yani wewe hustahili wewe.
Yani wewe no, yani wewe haiwezekani. Kwani unakuwa unafanya yani kitu gani?
Yeah, umempa nini yule?
Yule mwanamke ameona nini kwako? Yani kwamba yani kuna nini cha kufanya kwamba unanielewa?
Trust me, hilo ni swali ambalo watu wengi sana wamejiuliza.
Yeah, na mashemeji huwa wana pande mbili unajua.
Yeah.
Shemeji anaweza akawa keep, anaweza akawa beki na muda huo huo akawa ni forward.
Okay.
Yani watu ambao ukimwachia dakika mbili tu, sasa hiyo anaweza kukusifia na muda huo huo pia akakuua.
Okay.
Sijui unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo mabrother wako wengi, na mimi mabrother kibao. Wewe pia ni brother yangu.
Yeah.
Inawezekana labda mimi kwenye DM nimechat na wewe hapa hapa najifanya nimekauka. Wewe mabrother, yani ukiangalia watu wangu mimi wananizunguka wengi wamenizidi umri, mimi bado mdogo.
Yeah, kweli, kweli.
Sijafika hata 30.
Under 30 wewe.
Kwa hiyo mabrother wengi wengine nimechat nao DM sana.
Yeah. Kama Wema.
Mama ananiambia kaka yako au si ndo mwanao unamuita mwanao sijui imepanda Haya, unasukumiwa simu hii.
I say, ona anachoniambia.
Kwa hiyo unaipokea simu, unaanza kuchat naye.
Angalia mwenyewe. Na mwanao kama Wema wewe sasa.
Mwana kabisa. Yaani ni mwana kabisa.
I say.
Mwana kabisa, hizo zipo sana sana sana. Watu
Alafu ukikutana naye labda kwenye okay, lakini unajiuliza sana yani yeah.
sionyeshi kabisa. Lakini nimefikisha ujumbe kwenye nyimbo.
Yeah.
Watakuwa wanajijua, wakisikiliza sasa either wakazifuta zile DM, na wanavyozifuta wajua walichati na mimi ndo ninasema hapa leo.
I see.
Au waache tu wasiendelee.
Yeah.
Yeah, unajua mimi na nachomshukuru Wema kwangu amekuwa iko loyal sana.
Yeah. Yuko real.
Na iko real. Yaani kikitokea kitu, kikifanyika kitu akiona hajapenda au mwenyewe amekuwa surprised, amekishanga, ananiambia, bwana kakaako, bwana mshikaji wako kanitongoza mimi.
Mm.
Bwana ananichatisha.
I see. Yeah.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo yani hivyo vitu vipo. Yani vipo na nakutana navyo sana sana sana, yani vibaya mno. So hao ni mimi nimetupa jiwe. Sijasema brother nani, sijamtaja brother yeyote.
Yeah. Wanajijua wenyewe.
Yani wewe wanajijua na nawashauri.
Eh.
Kama mtaamua kuendelea basi tutaendelea kuchat.
Aha.
Msifikiri mnachat na mama. Sijui unanielewa?
Haufikirii wakiendelea.
Yani wakiendelea, kama wataamua kuendelea
Eh. Ili at their own risk waendelee wao, lakini wajue kwamba unaziona.
waendelee, lakini wajue kwamba naziona na mimi ndo ninawajibu.
Eh. Okay.
Wakiamua kustop na mimi nitastop. Na nitakapokutana nao kwenye sehemu tofauti tofauti tutaendelea kucheka.
Yani mimi sipati picha wewe unawajibuje?
Na wajibu kama ninavyomjibu, yani nachapa na baby, nachapa na nini, naweka vyote hani hivyo, yani unajua vile. Maana mtu anaweza kaanza, akianza na baby na mimi namjibu na baby.
Eh.
Yani siweki mazingira ya kuonyesha kwamba huyu sio Wema.
Okay. Na hakuna ambaye amewahi kushtukia. Like wanajua wanachat na Wema.
Hakuna. Na juzi nilikuwa naye mmoja sehemu fulani tunakaa tu. Tumekaa vizuri sana, na mimi namwangalia tu muda wote. Na muda mwingi huwa anakuja Snapchat na hivyo.
Ah, okay.
Yani mimi sionyeshi, sitaki kuonyesha kwamba eti bwana wewe mimi ndo nilikuwa na chat na wewe.
Mm.
Sio nini, huo sasa si huo sasa hiyo hapana.
Yeah. Kama acha ujinga huo. Amna. Okay.
Wewe endelea na maisha zako, endelea na mapambano.
Mm.
Lakini jua unapambana na mimi. Mimi ndo ninakujua, yani mimi ndo ninakuchora wewe. Unaona si imekaaje? Yani mimi ndo ninakuchora wewe, ila wewe huwezi kugundua mpaka nikwambie bwana message ya mwisho.
Yeah. I see. Na hauna mpango wa kuambia. Labda ndio wakisikia hapa sasa.
Sasa watakavyosikia hapa sasa, nadhani sasa ndo kumwambia kuna mawili.
Okay.
Either waamue kuendelea kuchat, kuendelea kuchat na mimi wakiamini kuwa wanachat na mama.
Mm. Okay.
Au waamue kustop, wazifute text ambazo pia wamechat na mimi Walikuwa hawachati na mama. Na wengine nawachora, wengine wanachapa baby.
Eh.
Hizi bei za bei. Ile bye.
Eh.
Wengi ndio hiyo bye, wanatumia bye wa zamani hao.
B. B. Yeah. Mm.
Na mimi nachapa ile bye. Bye, nimeamka bye. Mule mule ndo nao. Safari ndio hiyo hiyo 2024. Chapa bye na kupa bye. Ukiweka hani na kuchapa hani. Yaani
Na sasa hiyo haikutishi kwamba Chimama watamchukua wa jamaa?
ingekuwa inanitisha sana endapo mama angenificha.
Oh yeah.
Lakini sasa mama ashaniambia. Yeye mwenyewe anashindwa kuelewa kama nifanyeje. Yaani nashindwa kuelewa. Huyu umekuja naye juzi tumekula naye nyumbani hapa.
I see.
Kani hadi snap lakini sielewi anavyochati na mimi.
Mm.
Kaka yako lakini au mdogo wako, yaani mimi ndugu yako. Si nimekuwa mnacheza naye mpira na nini.
Yeah.
Na mimi nione nachukua simu. Mwamba hey baby, sijui okay baby blah blah blah. Nampa mama simu. Kajibu baby. Alafu kwa mwanamke unajua ni rahisi kutongoza tofauti na sisi wanaume.
Yeah, okay.
Yani kwa mama inakuwa ni rahisi, lakini sasa sijasema kwamba ni zote. Asilimia kubwa mabrother. Mabrother wanatupa sana kamba.
Oh yeah.
Wanatupa ndoano. Wanaokota mawe tu.
My brother, my brother.
Iko hivi.
Da, I see.
Wengine mabro.
Mbona challenge sana. Kuna siku moja unaweza ukakukera ukaamua kuruka nao.
Mabrother?
Eh.
Hapana. Yaani hapa nimeamua kusema tu, nimeamua kuionyesha, lakini ningeamua pia endelea kukausha.
Unawahifadhi. Yeah. Mm. Okay.
Sababu sasa itasaidia nini?
Yeah.
Mimi yani mimi wewe jua kwamba mimi ndo nakuchora.
Mm.
Yaani wewe unakupa heshima ya kukuita wewe kakaangu. Si ndio?
Yeah.
Nakuheshimu kama brother. Either kwenye mambo tumekutana kwenye labda kwenye sanaa huku au tumekutana kwenye mihangaiko ya hapa na pale, lakini ninavyokuita bro, that means ninakuheshimu, si ndio?
Mm. Yeah.
Kwa hiyo wewe unavyoenda kunidisrespect mimi nitakuwa sikuheshimu, ila tu nakuchekea tu kinafiki. Na mimi unafiki na uweza.
Mm.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwenye kipaji hicho.
Mungu akupa kipaji hicho.
Mimi pia na uweza sana.
Yeah.
Kwa hiyo utakapokuwa unanichekea, alafu najua kabisa wewe ni snitch kwangu, mimi ninakuchekea mara 100.
Yeah.
Yaani mimi ndo naweza nikakuchekea, nikakupeleka hadi sehemu ya kunywa, nikakununulia hadi vinywaji unywe.
Okay.
Lakini nakujua kabisa wewe sio mtu mzuri kwenye maisha yangu.
I see.
Kwa hiyo inabaki kitu hivyo. So lazima mpaka nikwambie, unajua bana, sikiza wewe demu wangu, kwa nini unamfanyia moja mbili tatu? Sasa nikishakwambia hivyo itasaidia nini?
Mm.
Wakati ushafanya.
Yeah.
Kwa hiyo naishaga tu kuonaga tu maisha tu mengine yaendelee.
Mm-hmm.
Mpaka utakapokuja kushtuka. Kwa hiyo ukija kushtuka unaweza usiongee na mimi kwa sababu unanionea aibu, mimi si mdogo wako. Utakuwa unaona aibu, dogo kasha kumbe nilikuwa na dogo bana. Bwana, unanielewa.
Eh.
Kuna wengine aibu hawaoni. Kuna mwingine mmoja kashafanya hivyo kaomba msamaha.
Mm.
Kaja kushtuka kwamba alikuwa anachat na mimi.
Eh.
Akaomba eti msamaha.
Kwako hiyo?
Bana mimi bana alikuwa hivyo.
I see.
Alizidi sasa.
Oh yeah.
Alizidi afu alikuwa ananichatisha, yani nini ile kinoma noma, ananiambia bana mimi anachatisha mimi, anachatisha na mama.
Eh.
Wewe mwanangu tunafanyaje? Mimi tunamoshi tufanyaje?
Alafu akirudi kwa Wema anaongea story nyingine.
Kule anapeleka mapenzi.
Yeah. I say.
Nikaona huu mpumbavu. Kwa hiyo sasa mwisho siku nikaona sasa nimnyoshie.
Mm.
Nilipomnyoshia, huwezi amini, aliomba radhi, aliomba msamaha, sijui nani nani. Anataka tuendelee kuchati tena. Sasa tuendelee kuchati tu marafiki tunaanza. Yaani hapo kuna nini cha kufanya kaka? Hata kama ni wewe.
Yeah, ashakukata, sio mtu mzuri.
Ushakujua kwamba wewe sio mtu Na yaani ushanivunjia heshima, sasa mimi nimeshindwa kuniheshimu mimi na mwanamke wangu, sasa kwani tuendelee kuwa washikaji?
Mm.
Kwa hiyo situation ipo sana sana.
Okay.
Yaani sana sana. Ila mimi siwezi kufanya mambo hayo.
Mm.
Siwezi. Alafu mimi napenda sana kumheshimu. Yaani nikiona na kuheshimu na kuheshimu ni kila kitu.
Yeah.
Yaani naamini pia kwenye heshima. Unajua sometimes inabidi tuonyeshe respect.
Kweli.
Kaka zangu mimi wamenishika mkono, wamenisupport mpaka nimefika hapa, kina Vunja Bei, kina Frank Knows.
Mm.
Sijai kuwavunjia heshima. Lakini naamini Frank alikuwa anaamini mimi nikifikia stage hii ambayo nimefikia leo nitakuja kumvunjia heshima, nitabadilika.
Labda utabadilika. Yeah. Mm.
Umenielewa? Lakini namshukuru Mungu, umaarufu mimi haujanitesa sana.
Okay.
Fame haijanichanganya mpaka nianze kuwaona makaka zangu ambao kipindi hicho nilichokuwa na wahitaji wanishike mkono, nianze kuwaona nao ni mdogo.
Mm.
Sijui unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo respect ipo pale pale. Wale watabaki kuwa mabro, watabaki kuwa mabrother, tunaheshimiana, na ni sometimes nikihitaji pia msaada wa mawazo nitawafuata.
Mm-hmm.
Imefika stage mpaka sasa hivi mimi ndo najihudumia kila kitu maisha yangu.
ratiba zangu, plani zangu, wao walishamaliza.
Yeah.
Walishamaliza na walifika stage sasa.
Umesha graduate wewe.
Bana, sasa hivi stage umefika, unaweza ukawa na kampuni yako na wasanii wako ukawakuza, na sisi tushamaliza.
Yeah.
Lakini kumbuka kaka mwanzoni alikuwa anaogopa kugombana na mimi ndugu yake. Sasa unajua bana, mambo ya sanaa tena dogo anaweza kaja akapata kipesa kidogo tukaanza kutukanana tena, tunapishana, mimi haya mambo sitaki.
Kavimba. Yeah.
Lakini ukiwa na busara sometimes kutumia busara kwenye vitu kama hivyo. Mimi nikaona, nilionaga tu haitakiwi, hawa wanahitaji heshima kubwa sana kwenye safari yangu hii ya sanaa.
Okay.
Kwa hiyo nitawashirikisha kwenye kila kitu. Yaani siwezi hata kuwashirikisha. Na nachoshukuru nao pia hawajanikunjia kwenye vitu vingine.
Yeah.
Yani wao washafungua moyo kwamba wewe nenda. Ila utakapopata changamoto, ukiona kuna changamoto sisi tupo nyuma.
Tupo.
Ila fanya mambo yako, kuza muziki wako, fanya muziki mzuri hivyo.
Okay.
Yeah.
Let's go back kwenye Mashem Shem. Kingine kilichonivutia sana, mfano huyu juzi alimpa danga la Uturuki, akampa na ofa na wala hukumbuki. So kama umeitazama video, muona anawadress wale mashemeji walioko pale. Very good idea, Jose ametisha sana kwenye hii video. Hii hapa ya danga hii na yenyewe ni true story. Danga la Uturuki.
Hii video ni true story, ina based kwenye true story kabisa.
Okay.
Yeah, maisha hayo tunapitia kama wanaopitia watu wengine. Yeah, na mtu mwingine, mtu anakuja kwa mwanamke wako lakini kwa nia ya kutaka kufaidika yeye.
Yeah.
Yaani hawi anakuwa kuadi tena.
Anakuwa kuadi.
Asante sana. Nilikuwa najaribu kuitafuta namna ya kuiweka.
Yeah.
Anakuwa kuadi. Yaani anacheka na mwanamke wako, anafurahi mkiwa pamoja. Sometimes anakushauri wewe jinsi ya kukaa na mama, anakupa mbinu. Lakini muda huo ukitoka tu kidogo, ukisema labda umeenda hata uwanjani au studio, anatumia hiyo nafasi kutengeneza hiyo nafasi sasa kwa yeye kupata kipato. Akiamini pia mwanamke si mzuri, anaweza akatumia nafasi hiyo hapo pakawa dalali muda huo. Akiwa dalali, labda kuna mtu labda anampenda, mimi nataka nikuweke sehemu fulani, sikia sasa nikwambie kuna jamaa moja, unanielewa sijui, ndio haya mambo ya kupeana madanga sasa.
Yeah. Yeah.
Unashangaa kesho na kesho kutwa mwanamke wako unashangaa, baby nina safari ya Uturuki.
Yeah.
Uturuki tena kati tumekaa miezi miwili hatuna hiyo kichopo, unanielewa sijui. Kwa hiyo mashemeji hiyo wanaweza hivyo. Na muda huo unaweza kurudi ukatokea hapo, akaendelea kuwaonyesha bana, nyinyi mnapendana, yani love, yani couple yenu ni safi sana.
Unani inspire.
Hadi waka snap, wakati umesogea kidogo tu umeenda dukani, au basi sio dukani, umepanda tu kwenda kuoga, umewacha sebuleni.
Yeah.
Huyo huyo shemeji.
Yeah.
Umeenda tu kuoga, umeacha nafasi kama dakika 2 tu, huyo shemeji akae ambaye ni rafiki sasa, mtu kama rafiki wa mwanamke wako, hapo hapo anatumia hiyo nafasi. Alikuwa namba 5 anakuwa namba 9. Anachapa mashuti tu muda wote. Kwa mama sasa yeye either kuna mawili. Mwanamke wako anaweza atumie awe roho kwako au afanye pia kwa siri. Hiyo pia inawezekana.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo maisha hayo yapo kwenye hii situation ya mapenzi. Ndio mashemeji sasa, ndio watu wanaitwa mashemeji. Na muda ni makuadi, na muda pia tunawatumia kwa msaada, wanahitajika kwenye msaada sana. Anaweza kanikosea mwanamke wangu, nikamtumia shemeji kumuelezea the way mwanamke wangu amenikosea na anisaidie kuongea naye. Na akaenda aka play perfect kabisa, akamuelezea bana, hautakiwi kukumbana na mwanaume wako.
Yeah.
Wewe unajua muda mwisho wa siku huyu ndo mwanamume ambaye kidogo mnafanya 1 2 3 na 4. Hapo anamuelezea rafiki yake sasa. Kumbuka katoka kumwambia kuna danga fulani lipo Sinza, labda tusiende hata Uturuki ni mbali.
Yeah.
Kuna danga labda tufano lipo Element leo. Wanaitaka siku hizi wapopo.
Yeah.
Kutoka Nigeria huko.
Yeah.
Twende tutoke pale. Hata kama saa hutokaa meza naye, mimi nitafanya namna tu. Kuna namna fulani nitafanya connection. Haki ya Mungu na kuapia, lazima tuingize hata dola 3000 au dola ngapi.
Yeah.
Kwa mwanamke wako asipokuwa na hekima au na busara, anaweza kafanya, bibi leo nataka nitoke.
I say.
Na hamu sana ya kutoka. Kumbe kashajazwa. Akitoka unamuona kabisa kweli ametoka. Lakini kashaongea na marafiki yake. Anakaa meza hiyo na yeye anakaa meza hii. Lakini kuna Something kinaendelea pale.
Yeah.
Kwa hiyo ndo maisha hayo yapo.
Ndio mambo yanaendelea. Yeah.
Yapo sana brother. Kwa hiyo kuna muda mwingine sasa mkitumia face to face, kuna kutumia face to face na mkawa mna chat.
Kwa hiyo
Na washauri tu ambao wanafanya hii biashara ya namna hii wasitumie kuchat. Sometimes unaweza kuwa una chat na mwanaume wa huyo mtu au mwanamke wa huyo mtu. Kana kujua.
bora wapige simu.
Bora tu muongee face to face.
Mkutane sehemu.
Sometimes bora muongee.
Unawapa trick.
Mimi nimeelezea, nimewapa sana na trick.
Yeah.
Nimewaeleza, nimewaua na nimewapa na trick.
Okay, ndio tulikuwa mfanye njia hii.
Ongeeni face to face. Mambo ya message haya. Mnaweza mkawa wewe unajua una chat naye yeye ambaye ni muhusika, kumbe sio muhusika.
Wewe una chat na mwenye mali.
Una chat na mwenye mali, yaani mnapanga kabisa mna nini na nini, na baadaye unakuja kukutana na mwenye mali na kuonyesha chochote na hamna kitu kilichotokea.
Okay.
Unaijua hiyo roho, hiyo ni roho mbaya. Yaani lazima uwe na roho ngumu, uwe na roho mbaya sana kwenye kufanya.
Yeah.
Kwa sababu nakutana na wewe nikakupiga hata chupa.
Kweli.
Lakini nakutana na wewe na bado nakuchekea.
Alafu nakuchekea.
Na najua umetoka kufanya namna ya kutaka kumuuza mwanamke wangu mimi, umpeleke labda Uturuki au umsafirishe au muuze kwa mpopo au kwa danga yoyote yoyote, ili wewe na wewe ufaidike.
I say.
Kwa sababu unavyoenda kumuuza au sina unapata kuna dola 3,000 mfano umepata dola hata 10,000 basi tuseme kuna unapata hata dola 2,000 sio mbaya.
Kuna commission anapewa. Yeah.
Hivyo. Kwa hiyo maisha hayo yapo. Tena nimeongea kwa hasira hii ndio ujue ni nimaanisha.
Kwa sababu
Jiwe lipo gizani. Yaani nini jiwe? Lipo tu gizani. Kwa hiyo nitajua mwenyewe imempata nani, sijasema mtu yoyote.
kwa yoyote anayehusika.
Yaani yoyote anayehusika.
Hiyo inaitwa kwa yoyote anayehusika imempata. Mwache hiyo tabia ya
Na watu na pia najaribu mimi nimekuwa kama mwakilishi wa watu wanaopitia hii situation sana.
Wako wengi sana.
Kwa hiyo leo nimeongea kwa nadhani hii situation ndio iko hivi kwa kila mtu. Yeah. Mimi ni mwakilishi.
Mwakilishi wa vijana wanaokerwa na mashemshem Whozu amechukua hiyo title hapa.
Exactly. Kabisa.
Mi ndo nilichat na wewe na wala ushtuki, umeelezea vizuri. Ushauri wengine sasa, kuna wale ambao umemtaja huyu shemeji mmoja ambaye yeye alimshauri aolewe awe mke wa pili wa sheikh. Kwenye video umemfuata kabisa hivi, alafu wewe tena ndo usiongee wewe.
Sasa kumbuka kwenye video pale, mimi wakati najaribu kumuelezea yule wa madanga, huyu ambaye ndo alikuwa anamshauri mwanamke wangu kwamba aolewe mke wa pili wa shehe, ndo alikuwa anapiga makofi wakati namshauri mwenzake.
Mnafiki kabisa.
Umeona unafiki unavyokuwa, unaona unafiki ndugu yangu wa mashemeji.
Yeah.
Kwa hiyo yeye akawa anapiga makofi, anafurahi kwamba yes, leo kumbe wewe mimi pia nakujua ulichokiwa unakifanya.
Umeongea point. Mkomeshe huyu.
Kwa hiyo alipokuwa anapiga makofi alinikasirisha sana. Na Jose alitisha sana the way connect the way, ametisha sana.
Yeah, sana sana. Very good. Yeah.
Kwa nikamwangalia nilipata hasira, hata ukiangalia uso wangu the way nilivyoreact.
Yeah, will change.
Nilipata hasira, nikamwangalia afu nikamfuata nikamwambia tena wewe nyamaza usiongee. Ungekuwa mimi ninavyoijua roho yako usingeruhusu nisogee karibu yako.
Yeah.
Au unataka niongee kuhusu ushauri wako eti aolewe mke wa pili wa shehe. Yaani huyu mwanamke nayemuoa leo, wewe unayepiga makofi ulishamshauri yeye aachane na mimi sasa kwamba mimi sifai, akaolewe mke wa pili wa shehe. Kuna shehe mmoja yuko vizuri, yani ni ana hela sana, kwanza ana mke mmoja. Kwa hiyo wewe unaweza kufanya namna ikafanya namna wewe ukawa mke wa pili, ukachukua vitu, tukachukua maokoto. Ndio huyo anapiga makofi pale, ananipiga makofi mimi ambaye mimi ninamchamba yule wa kwanza ambaye ndo anatoa madanga mzee connection dalali.
Achana na bwege huyo. Yeah.
Sijui unanielewa?
Yes.
Mwakilishi niko hapa, jiwe lipo gizani.
Whozu, kuna hii hapa ya interest nyingine. Huyu ni shemeji ambaye unasema unaishi naye, lakini ukitoka kidogo tu na amekuwa akiwashauri na vitu vingine, lakini anakusema vibaya na kusema kwamba baby sio wife material. Hii nayo ni true story.
Kakaangu, yani nyimbo nzima hiyo nimesema imebased kwenye true story. Yani ushawahi kuwaga na kwenye mahusiano na mtu either mwanaume au mwanamke, si ndio?
Okay.
Kwa mfano mimi nina mshikaji wangu labda ambaye always nakuwa unaniona na role naye. Wanatoka nani hao washikaji? Au mama naye labda anakuta naye ana shoga yake ambaye akiamka yani kitu cha kwanza yani ni either kunaona kuna missed call zake, yani BFF ama BFF hao.
Yeah. Mko tight hivyo. Yeah.
Si BFF sijui nini hivyo. Na mimi labda kuna mshikaji wangu ambaye muda mwingi nakuwa nipo naye na naye. Ndio maana nikasema huyu naye tunapika na kupakua, yani it means kwamba siku nzima, karibia siku nzima tunaitumia tupo wote.
Yeah.
Kuna watu wa hivyo pia.
Mm-hmm.
Yaani labda anakuja nyumbani au tukitoka kwenda kwenye kupati au tunatoka tunaenda kula sehemu, tumealikwa, tupo nao. Wanatoka kina nani hao? Ndio ma BFF.
Yeah, my BFF, best friend forever.
Hao ni hatari kaka.
Yeah.
Sasa hao wanakuwa wanajua madhaifu yenu. Yaani wana asilimia kubwa. Yaani wao kwa sababu si unakuwa kama unaishi nao tu tuseme.
Yeah, kweli.
Yaani sasa mkipatana wewe ukisemwa, yani sometimes naweza nikasemwa nikawa sijui mama ananiongelea tu kwa baba kwa hasira na nini, lakini yeye ndo anajua, afu anaweza asikwambie.
Mkigombana wanajua hizo, yeah. Mm. Mm.
Au labda mimi kuna kitu nimefanya, au labda nikikaa na mshikaji wangu na mwanangu kabisa ambaye always ndo tulikuwa labda tuna ball, tunakuwa tunazunguka na nini, unanielewa? Sijui naweza nikaa na mama na nini, yeye anajua siri zangu nyingi kuliko hata yani, sijui unanielewa najaribu kuiweka.
Yeah. Yeah.
Ni mtu wa karibu sana sana kwenye mahusiano, anakuwa ni mtu wa karibu, mmeshikana, mmeshibana, mnapendana, mkinunua hichi mnagawana wote, mna nini. Hao watu waogope hao.
Yeah.
Yani hao ndio sio watu wa kucheza nao. Yani hao inabidi kwa kuna mipaka fulani na shauri.
Yeah.
Nikiwa kama mwasilishi wa wana wanaofanyaje na mashemeji ndugu yangu. Yani kwa sababu kuna kugombana, kuna katibu mwenezi niko hapo.
Katibu mwenezi
Mimi
wanaokerwa na mashemshem.
bwana nipe yani mimi ni katibu mwenezi wa vijana au watu wazima mtaani wanaokerwa.
Inatamkwaje? Mwenyekiti, katibu mwenezi wa itikadi
Mimi ni katibu mwenezi wa itikadi kwa wanaokerwa na mashemeji.
na mashemshem. Okay.
Naitwa WHOZU aka Chibabu. Kwa mimi ndo katibu wao. Kwa ninavyoongea hapa nawasilisha kwa niaba yao.
Yeah. Mm. Kwa niaba yao.
Tupo wengi sana kwenye industry, tupo wengi sana kwenye maisha yetu ya kawaida.
Okay.
Hivyo iwe maskini iwe tajiri, hivi vitu tunapitia watu wengi sana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ndio maana nikasema yani huyu mtu ni mtu ambaye yupo karibu sana na wewe, na yani mimi yupo karibu sana na mahusiano yenu.
Yeah. Mm-hmm.
Awe sasa ndo mdogo mtu, awe ndo rafiki, awe ndo BFF. Ni mtu pia wa kumwangalia mara mbili mbili. Yani ndo kuna mipaka fulani inabidi tu iwepo.
Tuiweke. Sawa sawa sawa.
Yeah.
So actually hii session ya kwanza, kama ambavyo umeona tulikuwa tuna review ngoma yenyewe.
Yeah, mashemshem.
Tuongee kuhusiana na delivery. Ume rap na hii hapa ni upande ambao tulikuwa hatujui kuhusiana na Whozu. Kumbe mzee una talent kabisa ya kurap, lakini ulikuwa umeiweka kibindoni. Nini kimekufanya ufufue hii zaidi, hii side ya tofauti?
Mimi nadhani nikasema kitu kimoja.
Mm.
Mimi naamini Mwenyezi Mungu amenijalia kipaji, yani nikiongelea kipaji it means kipaji kikubwa.
Mm.
Kwa sababu najijua nilipotoka, hustling zangu za kufika hapa nilipo, na ninapoendelea kupambana bado niendelee kutoboa zaidi na hapa tena, unanielewa nikiongea hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nisha rap zamani, nishakuwa rapa kabisa, nikatoka kwenye kurap nikaingia kwenye comedy, yani na ni vitu ambavyo naweza.
Mm. Yeah.
Nikatoka kwenye comedy nikaingia sijui kwenye kufanyaje, nikaingia nikaimba mpaka nimekuja nimekuwa Whozu, yani nimepita.
Umejitafuta sana.
Nilijipata kwa nikaona nikae hapa hapa. Kwa hiyo kiufupi tu nisiongee vitu vingi sana. Definition ya Whozu ni entertainer.
Okay.
Leo naweza nikaamka nikarap, nikakurapia kabisa, nikadeliver kila kitu na ukanielewa na ukapenda.
Punchline kama yote.
Na vocal nina vocal pia kurap.
Yeah.
Na nimependa, watu wamependa. Najua ni kitu kipya kwangu, ni kitu kipya nimekiwasilisha kwa mashabiki zangu ambao wananisupport kwenye huu muziki wangu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nimependa, hawajaipokea vibaya.
Mm.
Wewe hujui kurap bana.
Yeah.
Wewe bana ungebaki kwenye kuimba tu nyimbo zako. Kwa hiyo wameipokea vizuri.
Yaani ni pro, wewe ni pro kabisa kwenye hiyo.
Ya kabisa kabisa kabisa.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni entertainer, yani napenda pia kuwa tofauti, naamini pia kwenye ubunifu wa kazi, kwa sababu mimi mpaka nimefika hapa Kilichonifikisha hapa ni sawa, ni baraka za Mwenyezi Mungu, support za wazazi, kaka, lakini pia kwa nguvu zangu mimi ni ubunifu wangu mimi.
Mm. Okay.
Napenda kuwa tofauti na gurudumu linavyoenda.
Mhm.
Nilijua kabisa kwenye Valentine hii nyimbo nimerekodi muda sana.
Yeah.
Nimefanya na nilianza kurekodi na Chibi, nikaja nikairudia tena vizuri, kuweka vizuri na LG na Kaniba. Kwa hiyo nimeirekodi, lakini nilikuwa naona sipati target ya kuitoa.
Mm.
Kila nikijaribu kutaka kuitoa au niweke kwenye album, kwa sababu pia nilikuwa na mpango kutoa album yangu mwaka huu.
Aha.
Kila nikitaka kuifanya niiweke wapi sipati. Unanielewa sijui. Nikaenda nikamsikilizisha baadhi ya familia yangu, I mean kaka zangu wengine na nini. Nikaja nikaona inastahili kutoka kwenye kipindi hichi cha mapenzi, kwa sababu watu wengi ukiangalia, wasanii wengi tunaamini kwamba mwezi wa mapenzi, mwezi wa 12 tarehe 14 Februari, sio na nini vitu kama hivyo, tunatakiwa tutoe nyimbo za kuimba, za kupendana, za kufanyaje hizi nini.
Oh, yeah. Yeah.
Ni sawa, sikatai. So mimi na njia yangu mimi nimekuja ngaona sasa hiyo wewe sawa, nyie imbeni, pendaneni, waimbieni mnavyopendana, mnavyoshikana, moyo umepanda, umeshuka, umebasti, sijui ndio watu wachane.
Mm.
Mimi nakuja kudedicate hii Valentine kwa mashemeji zangu.
Mm.
Nimeamua tu kuwa hivyo.
Yeah.
Yaani Valentine hii ya mwaka huu
Special kwa mashemeji.
ni special kabisa kwa mashemeji, mashemshem.
Mm.
Wewe kama unajijua ni shemeji, jua kwamba hii Valentine inakuhusu.
Eh. Inakuhusu.
Yaani hicho kilichoimbwa, hicho kilichoimbwa kinakuhusu.
Eh.
Kwa ni dedication kwenu, nikiwa kama katibu itikadi na uenezi wa wanaokerwa na mashemshem.
Na uenezi na mashemshem. Mm.
Kwa hiyo ni dedication kwa mashemshem.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni just creativity tu.
Delivery nzuri sana, punch unayo.
Yeah.
Na unakumbuka wakati tunaongea off mic nilikwambia napenda nione ukiendeleza hii side, hasa pale unapotaka kuwasilisha jambo muhimu kwenye jamii.
Yeah, sure. Sure.
So I guess huu hautakuwa mwisho wa kudeliver vitu kama hivi, sababu tumependa hii side yako pia, pamoja na kwamba huku kwingine uko vizuri na ndo tunamjua Whozu huko, but this side pia, guys, rappers watch out bana.
Yeah, kweli. Nimepokea. Thank you so much.
Whozu amekuja kuchukua kipande chake cha keki hapo, au sio?
Lakini pia kitu kingine niseme tu kweli. Napenda kufanya vitu kama hivyo, kurap, napenda sometimes nikaja nikaimba kama reggaeton, nikatumia kwa bana, mbona umefanya kama reggaeton?
Yeah.
Leo unavyoniambia mimi ndo ninapenda.
Mm.
Yaani na feel kwamba naona kwa kweli nimefanya kitu kizuri.
Yeah.
Lakini ningekuwa naongea hapa afu ungeniambia, mdogo wangu unajua ungetakiwa tu ubaki kwenye kuimba.
Hapana, hapana. Nimependa hiyo side.
Ningejisikia pia kwa hiyo lakini pia kwa namna nyingine, kwa namna hii ya rap pia huwa napata pia support kwa kakaangu Baghdad.
I loved it kweli kabisa. Mm. Ah, okay.
Kwa sababu
Shout out to him by the way, yuko around. Yeah.
yuko around. Kwa hiyo shout out kwake kwa sababu
Mm.
ni mwalimu wangu tu wa rap. Yaani katika kwenye tasnia ya rap ni Baghdad amenifundisha rap, kwenye maelekezo tu the way ya kuswitch na nini.
Mm. Yeah.
Watu wengine walikuwa kina Nikki wa Pili, unaweza ukapeleka nyimbo kwa Joh Makini, weusi na midhafi, yani weusi kama weusi mabraza.
Yeah.
Walikuwa wananiambia bana, no no no, hutaki kurap hivi. Sio kama una rap, niki alikuwa ananiambia rap na kuimba. Unanielewa sijui.
Mm.
Kilichonisaidia mimi sio mjuaji. Mimi kila kitu kizuri, Omari ananijua kwenye sekta hiyo.
Yeah. Omari kwa maana Mario.
Mario anasema yani Whozu yeye sio mtu wa kusumbua. Yaani Whozu wewe ukishajua size yake anavaa ni 36, mpe 36 amemaliza.
Yeah. Hiyo mtafutie mmemaliza. Eh.
Yaani sio kwamba eti nimekuja eti nimekuta labda kuna kitu kizuri kimefanyika, then labda natakiwa nifanye mimi hicho kitu kizuri kishafanywa na mtu fulani.
Eh. Yeah.
Sisi wasanii huwa tuna roho fulani, kwani nimefanya mimi naweza nikafanya. Unajua zile nikakikataa kile kitu kizuri, nikitafuta kufanya cha kwangu.
Mm. Yeah, utakao kama wewe mwenyewe.
Sasa ngoja mimi hiyo sina.
Wewe hauko hivyo.
No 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 no, hiyo sina.
Okay.
Sina kabisa hicho kitu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikikuta ni kizuri nimekipenda na ingia, kwa sababu najua kina faida mbeleni.
Kweli.
Lakini nikitaka kuleta ujuaji nitafeli.
Mm.
Nataka kitoa kile. Mfano, kuna nyimbo moja nimefanya Nenga, alitia verse ile ya kwanza kama ile nyimbo ya Matiba yako.
Eh.
Alafu mimi nikasijikubali verse yake.
Eh.
Ndio utafute verse nyingine zaidi ya hapo. Mkubwa akaniambia unasemaje? Akatafuta verse nyingine. Sisi huwa hatupendi kushindana. Yaani tunashindana lakini kwenye namna ya kutafuta kitu kizuri.
Eh. Yes.
Lakini sio kwa ubaya. Akatafuta tena verse nyingine. Ngoja nikuchapie verse nyingine mdogo wako. Akachapa verse nyingine. Baadaye huwezi amini kwenye mixing tupo watu wote karibia wote studio. Kila mtu anaichagua ile verse ambayo mimi sitaki.
Mm. Ah.
Sasa akaniambia mwenye nyimbo haitaki. Ile verse ya kwenye ya tipo.
Eh.
Mimi nilikuwa siitaki.
Ila wengi wanaitaka.
Na Nenga naye sasa sio mjuaji.
Eh.
Akaona okay, ndugu wangu ngoja nikuridhishe. Ngoja nikupigie nyingine.
Nifanye nyingine.
Sasa si rapper, kitu simple tu.
Yeah.
Akanichapia nyingine. Kwa ile nyimbo ina Nenga na verse mbili.
Mm.
Sasa huwezi amini nimetoka. Baadaye nikaja nikabidi nikubali. Kwa sababu sasa ukiangalia katika watu 10 watu 8 wanaitaka ile.
Wanaipenda ile ya mwanzo.
Ni mimi na mtu mwingine labda mwingine. Kwa labda tuweke hii ya sasa hivi. Nikaona basi sawa, kama imepitishwa acha iende.
Eh.
Na kweli imeenda na imefanya, imependwa na watu wanaimba.
Watu wameipenda. Yeah.
Unaelewa sijui. Kwa hiyo nadhani ni washauri pia hata wasanii. Unajua inakufuatilia pia sana kakaangu.
Yeah.
Kuna wasanii wengine naona unawaposti, unawasupport madogo wanapokuwa na sijui mwangalieni 2024 wasanii kama kitu kikubwa ambacho nadhani kitawasaidia, kitawapa nguvu ya kuendelea kufanya wanachokifanya.
Mm. Yeah, sure. Mm.
Cha kwanza wajiamini kwa kile wanachokifanya.
Vile vile walivyo.
Alafu pia ukiacha kujiamini tu, waheshimu.
Mm.
Heshima. Heshimu kila mtu kwenye industry. Hupungukiwi chochote.
Yeah.
Yaani haupungukiwi chochote. Mimi nikikuheshimu wewe sipungukiwi chochote, siumwi, sifanyi, silali njaa. Sometimes jifanye tu mjinga, lakini mwisho wa siku unajua kabisa kwenye nafsi yako unavyojifanya mjinga utabaki kuonekana mwerevu.
Yeah.
Kitu kingine ni kuwa mbunifu, umiza kichwa. Ukiona kichwa kimeuma upati vitu, omba wenzako wakusaidie.
Mm.
Kuna baadhi ya verse zilikuwa zinanichanganya hapo, Baghdad ndo kanisaidia hapo nyingine.
Okay.
Eka hivi, tutoe hii, eka hivi, ingia hivi. Kwenye flow hii umeingia vibaya. Rekebisha, ingia hivi. Sasa yeye shauri, mimi ni rapper.
Yeah, like guru kabisa kwenye mistari.
Mimi na rap lakini sasa sio kama ndo rapper kabisa, yani mimi no.
Yeah.
Kwa hiyo unapopewa maelekezo nafuata.
Okay.
Umenielewa sijui. Mwisho wa siku nimepangilia, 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 nimepangilia. Mpaka nyimbo imekuwa nyimbo nzuri.
Mm.
Wewe mwenyewe umeipenda, nadhani watu pia wameipokea vizuri.
Yeah.
Ni kutokana na kwamba sio juaji. Sio yani sawa na talent, lakini pia napokea vitu vizuri ambavyo vina faida kwangu.
Yeah.
Yani naweza nikasema hivyo.
That's very nice. Naamini pia ita inspire kwa sababu nafahamu kuna baadhi ya wasanii wengi tu ambao kuandikiwa ama kusaidiwa idea na hivyo wanahisi kama vile itashusha talent yao kwamba yani mimi niandikiwe yani unaona eh? Kwa hiyo kama wewe umeweza kuikubali hiyo, kuimpress hiyo, ambao unafahamu wasanii wa nje, mtu kama albamu ya Beyonce unakuta hajaandika hata ngoma moja, kaandikiwa na masongwriters na nini, lakini sifa tunampa yeye B.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri wewe kuweza kukisema.
Unaweza ukaandikiwa lakini pia ukashindwa kuideliver.
Yeah. Unaona eh? Yeah. Kwa hiyo kama ni mwimbaji mzuri, hata kama umeandikiwa, sifa zinabaki kuwa kwako mwenyewe.
Ukashindwa, yani ikai vizuri kabisa. Kabisa, yeah, sure.
Yeah. So, yeah.
Kwa hiyo na niseme asante pia kwa Baghdad kwa sababu nimekumbuka pia rap, yani na kuna sometimes kuna mistari tulikuwa tunabishana kabisa, mimi kumbe mistari kwa inamchanganya bana brother.
Mm. Eh.
Yani mimi natia mistari yangu kumbe hapo kama yenyewe, nikaona wewe unijui. Mimi nipo huko kitambo, sema ndo basi nimejipata kwenye huko.
Okay.
Kwa hiyo itaendelea kama ulivyonishauri pia, hata nimepokea ushauri wako, nimekuja kwenye interview, nimefika hapa.
Mm. Yeah, man.
Ulivyoangalia cha kwanza umenishauri.
Yeah.
Mimi nimependa, kwa hiyo nitaifanyia kazi na ni ushauri mzuri na uona una faida kwenye safari yangu ya muziki.
Absolutely.
Na nyingine pia nitaandika hivyo hivyo, nitamuita sometimes nikimkosa Baghdad nitamuita hata mheshimiwa Niki, ambao unaweza kunielekeza.
Wapo wengi. Yeah.
Mimi napenda kuelekezwa.
Wanao.
Bana brother, nimeanza kufungua verse hapa, nimefungua hivi na unaionaje?
Okay. Mm-hmm.
Toa hiyo mstari, toa huu, eka hivi, weka hivi na endelea na hivi na hivi, maelekezo ya napokea.
Okay. Yeah. Yeah.
Sasa kuna madogo wengine bana unakutana nao wadogo ana hasu na nini, katoa nyimbo labda imeiti moja. Nyimbo inayofuata yani anakuelekeza yeye sasa. Wakati wewe ushatoa nyimbo tano, yani anakuelekeza yeye. Sikia nikwambie, yani hapo kwenye friji Unatakiwa unaona haya, ngoja nikalie nitulie. Wabishi ubishi wa nini?
Unamwangalia tu.
Wewe cha msingi angalia kitu kinachokupa wewe faida.
Yeah. Ujuaji acha.
Hivi unajua Papayo, nyimbo ya Papayo ile nyimbo
Mm.
Mario alikuwa ashapiga verse nyimbo.
Aha.
Nyimbo kabisa, yani nyimbo imekamilika. Sijui unanielewa.
Yeah.
Mario akaniambia tuwe
Mm.
hii ndugu yangu. Wewe angalia basi verse, ilikuwa ni nyimbo yake cha kwanza.
Yeah.
Akaniambia hii tuwe. Ni yule mshikaji wangu sana.
Yeah.
Nikamwambia okay, sawa, mimi nitakuja kuua. Akaniambia poa, akakaa verse ya kwanza.
Mm.
Verse ya pili ilitakiwa niingie, yani mimi niingie tofauti, yani niingie hii sio ma break kama nini manini. Unajua nilichofanya?
Mm.
Nimeingia vile vile alivyoimba yeye.
Mm. Okay.
Ile nyimbo ina verse
Moja.
alichoimba ndo nimeimba mimi hicho hicho. Fuatilia sasa mapokezi ya nyimbo alivyokuwa.
Hatari sana.
Yeye kaja kaisikia nyimbo verse yangu.
Mm.
Sasa mbona umeimba kile imekuwa? Nikamwambia wewe tulia wewe. Wewe ulichokiimba ni kizuri. Kwa sababu nikiacha hicho nimekichapa huko mbele.
Yeah.
Kwa hiyo tumeimba verse hii.
Moja.
Lakini sio mbaya, ni creativity.
Okay. Yeah.
Niona okay, sio mbaya, tukachagulia tukaika vizuri nyimbo ikatoka. Kwa hiyo yani sometimes ujuaji nao sio kitu kizuri. Simaanishi kwamba nyimbo zote unaandikiwa au no, mimi yani niko open air.
Lakini uko open kushare ideas na wengine.
Juzi hata Dayo amenifuata. Dayo ana nyimbo yake nadhani atatoa na mimi soon.
Eh. Mm.
Alivyonifuata kuna vitu ameviimba vingine nikaa nimemwambia turekebishe.
Okay.
Lakini kuna vingine nimemwambia ni aviache nitavitumia. Na yeye pia nikamwambia kabisa yeye, na wewe pia uvitumie kwa sababu naona kabisa hapa hivi kwa uzoefu wangu wa mimi wa nyimbo hii tunavyoenda kuitoa, hichi kitu ni kizuri, hatuwezi sasa kukiacha.
Wewe alivyoandika yeye. Eh. Okay.
Na yeye pia anakitaka hicho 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 kitu. Na mimi pia nakitaka hicho hicho hicho.
Ah.
Sasa kama unataka collab na mimi, jua kwamba nitakichapa na wewe utakichapa.
Okay.
Tutakichapa wote. Sijui unanielewa point yangu.
Yeah.
Lakini nimpongeze, ni kijana safi, amekubali, ana shida, anaelewa.
Mm.
Sometimes hata hiyo nyimbo huu mwaka alivyotoa alinitumia mimi kwanza nisikilize nyimbo.
Uh-huh.
Nilimtumia nikamsikiliza. Anapenda kunitumia kuomba ushauri. Kwa ndio maana unaona mtu kama hivyo anakuwa anafanikiwa.
Yeah, kweli.
Simple.
Kweli.
Yeah.
Awesome. So, nataka uniambie ngoma ya Mashem Shem. Kitu gani ambacho umekipenda Valentine's hii, na ametoa mahususi kabisa na sasa hivi ameongeza title yake ni msemaji. Hivi tunamuitaje?
Katibu mwenezi wa itikadi na mafunzo
Katibu. Mbona title mbona inabadilika badilika hii title?
Katibu amebadilisha ba.
Eh?
Katibu mwenezi wa
wa itikadi.
hiyo itikadi tutoe. Ibaki katibu mwenezi wa watu
Ilikuwa katibu mwenezi wa itikadi
I mean title ile ile kama ya Makonda, si ndio?
kama ya Makonda
Lakini yeye ni kwa ajili ya watu
shemeji
watu wanaokerwa na mashemeji.
wanaokerwa na mashemshem. Hiyo ndio title yake.
Mashemshem ndo mashemeji.
Kwa hiyo utajua utaiwekaje, lakini huyu ndio msemaji wenu jamani.
Mimi ndo katibu.
Yale kero zote
wa wanama, yani watu wanaokerwa na mashemeji wa wanama.
wanama watu wanaokerwa wa wanama.
Katibu mwenezi.
Kwa hiyo kama una kero zozote, tafadhali sana msemaji wenu huyu hapa kawasilisha yaliyo ya mwanzo, lakini naamini kuna mengine tena. Kwa hiyo si utamfuata DM, si utafanyaje, mtumieni.
Mnanitumia, mnakuja kwa Sky, nitumieni DM, napokea na nawasikiliza wanaokerwa na mashemeji. Nipo hapa katibu wenu. Na msijali kuhusu mimi. Tutaendelea hivi hivi mpaka 2025. Nitakapoomba kura tena kwenye kipengele hichi, na mimi mambo yataenda sawa, lakini tutakuja hapa kwa kaka.
Japo nahisi mtu ambaye anaweza akachukua kijiti chako aweza kawa Mario mwanao Omari, kwa sababu naye pia mashemeji zake na wanaye alikuja kuwashtaki hapa hapa na wenyewe wanazama DM.
Basi yule atakuwa tutagawana.
Ama akusaidie wewe.
Mimi ni no, mimi kwa sababu mimi nimejaribu kuionyesha hii nafasi.
Yeye tumpe nini?
Nadhani tutakuwa wote kwenye tutashirikiana, kwa sababu yeye akiwa mwenyekiti mimi nakuwa katibu, yeye akiwa katibu mimi nakuwa mwenyekiti, au mwenyekiti msaidizi, kwa sababu yeye ni Familia.
Mtashirikiana. Yeah.
Mimi na yeye ni familia, ni washikaji na tunapendana na tunaheshimiana sana.
Au sio?
Na wote tunapitia situation moja. Kwa hiyo tukikutana tutakuwa tayari kupokea. Ukiona mimi sikujibu, mtumie Mario. Mario atawasilisha kwangu mimi, na kwa kuwa sasa hivi ndo nipo kwenye kiti cha ukatibu wa uenezi wa itikadi wa watu wanaokerwa na Mashem Shem, nitalisolve hili na nitapeleka kwenye kamati kuu. Kuna kamati kuu tena. Ukiniacha mimi na Mario, kuna kamati kuu, sasa kuna jopo lingine lipo juu hapo sasa hilo.
Kuna jopo jingine. Kuna
Hiyo ndo limekerwa mpaka moyo umebasi.
Ah, very interesting. Very interesting.
Hivyo.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.